Siwezi, haijalishi nyumbani umetoa mahari au hujatoa. Nitajua jinsi gani mimi naongea na wazazi ili nije kukaa kwako. Hizo wiki 2 wakati watafuta hela ya kodi tuame pale.
Laban, nini hiki? Hivi mbona unanizalisha mchana kweupe? Hivi kweli mume wangu, mimi umeniacha nyumbani, umekuja kukaa na mwanamke mwingine. Kama umenichoka si useme moja tu.
Laban, sikupendi, sikuhitaji wala sikutaki na kuchukia.
Suzi, Suzi.
Laban, achana huyo. Usinichukie. Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda na kwa sababu bado mimi hujanielewa. Silaha yangu mimi ni uongo. Mbona mimi na wivu na wewe?
We, yaani nikiendelea kukaa kimya kwa vituko vyako hivyo unavyonifanyia, inawezekana ipo siku utakuja kunya mpaka mlangoni kwangu. Sasa nataka nikutie bakora mpaka huyu mwanaume wako akikuona asahau kama wewe ndo mke wake, alafu mimi nitamalizana naye kiume.
Wangu bado ananiandama, ananitumia meseji usiku, simu hazikomi, ananiita chumbani kwake mume wake safarini, lakini moyo wangu unasema wewe kambali. Jirani, mimi si wako mama, nishatulia. Jirani, mapenzi yangu hayachezewi nyumba ya jirani. Jirani, we unaniweka mimi na wangu hatarini. Oh, oh. Mm. Jirani. Usinunie tamaa.
Ni bora nimekukuta rafiki yangu, maana unaweza ukanishauri katika moja na mbili kutokana na swala hili ambalo lipo mbele yangu.
Wewe tena kuna nini huko utokako? Kwanza usalama upo?
Usalama upo, lakini amani ndo imetoweka kwa sasa kwa asilimia kubwa.
Ni heri ukose pesa, ukose kila kitu, lakini sio kuipoteza amani. Sasa inakuwaje unaipoteza amani kizembezembe kama hivi? Imekuwaje kwani?
Kama unavyojua, jirani yangu pale Alex ana mke. Mke wake anaitwa Pia.
Ndio.
Yule mwanamke amenikosesha amani. Sijafahamu ni maajabu, ni umalaya, nashindwa niliweke katika ngeli ipi.
Bobu, hebu acha kuzunguka. Nyosha maelezo. Inakuwa kwa vipi mwanamke ni kiumbe dhaifu kabisa duniani, anakukosesha amani?
Ananitaka kimapenzi, na isitoshe Suzi naye tayari amejua. Na mpaka dakika hii tunavyozungumza amechukua uamuzi wa kuja kuishi na mimi pale nyumbani. Yote anafanya hivyo kwa sababu anahisi mimi natoka na jirani.
Kwa hiyo unachovya kwa jirani au jirani ndo machepele?
Siwezi kutoka na mke wa mtu mimi. Jirani tu ndo mashauzi yule. Na mpaka hapa nilipo akili yangu inavurugika sana.
Kama shemeji ameamua kuja kukaa na wewe pale nyumbani, hebu tulivutie pumzi hili swala, tuone ndani ya siku mbili hizi tatu Kama jirani ataendelea kukushobokea au shobo zitakata kabisa.
Mke wangu anatoka na jirani yangu.
Unamaanisha yule kameramani mpiga picha sijui?
Ndio huyo. Mke wangu ndo anajipendekeza kwa yule kijana, na ndio maana inakuwa ngumu mimi kumchukulia sheria yule kijana mpiga picha.
Yeah. Wazi yule kijana ana tabia hizo mbaya mbaya, chafu chafu. Anaonekana ni kijana mmoja mzuri tu, mwadilifu, anafanya kazi zake vizuri bila tatizo. Hapo cha kudili, we dili na mkeo. Ikiwezekana mtishia kama unataka kumwacha au unampa talaka, ili ujue nini anachokifanya. Utajua wapi pa kuanzia.
Good idea.
Nikusaidie nini?
Si niliona umetoka wewe?
Nilitoka ndio, lakini nisharudi. Kwa unanifuatilia nikitoka na nikiingia pia unajua. Aya, sasa hiyo kazi unaofanya kunifuatilia unalipwa shilingi ngapi?
Ah, wala mimi hata sikufuatilia. Ila tuachane na hayo. Naomba nisaidie chumvi mia kwangu imeisha. Maana hata nikiangalia drawer yenyewe ni nyeupe.
Sishai chumvi na malaya, jishikilie.
Hivi wewe binti unanichukuliaje? Nimekuja kwa wema tu hapo unaniita mimi malaya. Subiri, utajua malaya yangu uko wapi.
Ukishaitamani inageuka hukumu. Labani usiangalie nyuma, mbele kuna wako. Ukicheza na jirani utapoteza wako. Ooh, ooh, mm, ooh. Usinunie tamaa. Ooh, ooh. Jirani.
Katibu, kikao umeona kilivyokwenda, hoja ya leto umeipokea, hoja ya kuongeza siku za kikao umekubali, lakini kuna changamoto ya huyu mwanachama huyu kwenye kikao haji, kachukua mkopo harejeshi, Sasa wewe kama katibu fuatilia. Kazi ya mwenyekiti ni kufunga kikao na kufungua. Katibu ndo mtendaji. Fuatilia hiyo hela.
Yaani hapo mwenyekiti, kwa mimi ninachokiona ni wewe tungeenda wewe. Kwa maana wewe ndo mkubwa pale kwenye kikundi. Yaani ni bora ungeenda wewe ili hata kama akikukatalia tujue tunafanyaje.
Sasa uongozi unachagua kipi ufanye, kipi cha mkubwa, kipi cha mdogo.
Amna mwenyekiti, wewe ndo mkubwa. Ukiachana na cheo, wewe kidogo ni mtu mzima. Mimi lika lile lile. Sasa nafikiri itakuwa ni nini hapo? Wewe nenda tu mama yangu.
Haya, nakubali. Kwa hiyo kwanza nisamee nimekufikishia hapa, katibu wangu.
Ah, mimi nishakusamee.
Umenisamee?
Nimekusamee kwa moyo mmoja maana nishavurugwa mimi.
Mchuzi wa mbwa hunywiwa wa moto moto.
Ni kweli kabisa.
Naenda. Sawa. Haya, wewe nenda.
Haya bwana.
Hivi kwa nini kila anapotaka kumshurutisha mke wangu najikuta naingiwa na huruma? Yaani unakuta nimepania kabisa, lakini akinigusa tu najikuta napoa, hata kama nilikuwa na hasira kiasi gani.
Za saizi
Sijazifuata na wala sijaziandika. Wanakikundi wanataka pesa zao. Wamekopa wiki hii. Usiporejesha mkopo wako utafilisiwa. Wanakuja wanakikundi wote, tunatoa kila kitu ulichokiandika kwenye mkopo wako na vinapigwa mnada.
najua nadaiwa, ni kweli, sikatai, lakini nimelipa ada shule, sina hata mia nyekundu sasa hivi. Sasa mnavyonidai kwamba mimi mnanipa wiki.